Leo nimekumbuka kidogo jina la wimbo wa kundi la Weusi watoto wa Arusha wanaotafuta riziki katika jiji la Dar es Salaam uitwao Madaraka Kulevya. Haswa ninauelewa mstari unaosema umenipa madaraka kulevya na yumba napoteza. Ni kweli kuwa wakati mwingine madaraka yanaweza kumlevya mtu na akawa kama zimemfyatuka kabisa. Na hili linathibitika kupitia rais wa kwanza wa taifa la Guinea ya Ikweta ambaye aliwaua watu wengi kwa kosa la kuvaa miwani, akasafiri na fedha zote za nchi hadi kijijini kwao na kuzilalia chini ya kitanda. Rais huyo akaamrisha kukatwa umeme nchi nzima pale alipokuwa kijijini kwao na kuwashwa siku ambayo alirejea mjini. Akapiga marufuku watu kumwabudu Mungu na kuamrisha viongozi wote wa dini wawafundishe waumini wao kuwa yeye ndiye Mungu wa pekee na hakuna Mungu mwingine yoyote yule zaidi yake. Mpaka kulikuwa na sala iliyotungwa kwa ajili yake na utaisikia kadri muda unavyozidi kwenda kupitia simulizi hii. Kama haitoshi, akajitangaza kuwa yeye ndiye mchawi wa wachawi, akapiga marufuku mpaka dawa za matibabu za kisayansi hizi za kawaida kama Panadol, Metacaflin na nyingine zote, akitaka raia wa taifa lake watumie mitishamba. Unaambiwa alipiga marufuku mpaka majina yenye utamaduni wa kigeni. Kwa mfano, mtu kama anaitwa Edward ama Johnson atatakiwa kuitwa labda Kabula, Nyamiswi na majina mengine ya kitamaduni. Bwana huyu akajitangazia urais wa maisha huku akiwateketeza wote tena hadharani waliokuwa wakitaka kumpinga. Kuna ripoti zilisema kuwa huenda alikuwa na tatizo la akili kutokana na kutumia dawa za kulevya aina ya bangi ambazo alizitumia wazi wazi akiwa Ikulu na kuua watu kinyama. Kwa nini alifanya yote hayo? Sasa nifuate nikupe simulizi zaidi. Rais huyu Macias Nguema aliliongoza taifa hilo la Guinea ya Ikweta tangu tarehe 12 Oktoba mwaka 1968 hadi tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1979, na hiyo ilikuwa ni kabla ya kupinduliwa na mtoto dada yake ambaye ndiye rais wa sasa wa taifa hilo. Yeye naye ana ya kwake chungu nzima, lakini kwa sasa tunajikita kumwangalia huyu tuliyemkusudia hii leo. Rais huyu anatajwa kuwa alikuwa ni mtoto wa mganga wa kienyeji aliyeamini nguvu zaidi za giza katika kuendesha mambo ya nchi yake. Historia inaanza pale ambapo alipozaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1924 katika eneo la Mfenga huko Guinea ya Ikweta, zamani ikifahamika kama Spanish Guinea, kwa kweli ilitawaliwa na koloni la Wahispania. Bwana huyu katika makuzi yake, mwenendo wa masomo yake kulichangia pakubwa kuja kuiharibu nchi na kuiweka katika giza totoro pale ambapo alipopata nafasi ya kuongoza taifa hilo. Unaambiwa bwana huyu Macias Nguema alikuwa anatamani sana kufanya vizuri katika masomo yake ili apate nafasi ya kufanya kazi katika serikali. Hata hivyo haikuwa kama alivyokuwa akitamani, na hiyo ilitokana na yeye kufeli mitihani mara tatu, hali iliyomfanya kushindwa kupata kazi za utumishi wa umma akiajiriwa na serikali. Bwana huyu kuanzia hapo akajenga chuki na elimu na watu ambao wamepata elimu, yani wasomi, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi yao walikuwa wakivaa miwani kwa ajili ya kusomea. Na kuanzia hapo ukawa ndio mwanzo wa kuwachukia watu wote waliokuwa wakivaa miwani, akiamini kuwa sio kundi lake, ni kundi la wasomi, kundi ambalo linabebwa sana na kuchukua ajira, huku wale wasiosoma wakibaki kuwa ni makapuku. Unaambiwa bwana huyu aliwatunza kiporo, na aliposhika madaraka ya urais walikiona cha mtemakuni. Haikujalisha ulivaa miwani kutokana na matatizo ya macho, haikujalisha ulivaa miwani kwa ajili ya shughuli mbalimbali, labda pengine kuchomelea, yani welding, kuchomelea mageti, madirisha, milango, lakini pia labda pengine kuendeshea pikipiki na hata urembo. Kwake bwana huyu Rais Macias Nguema, yeye aliamini kuwa ili mradi tu umevaa miwani basi wewe ni msomi na hukumu yako ni kifo. Rais Macias Nguema hakutaka kukata tamaa. Pamoja na kwamba alifeli mara tatu, aliendelea kukomaa mpaka pale alipopata ukarani wa mahakama chini ya serikali ya wakoloni wa Hispania. Huko akajiongeza, akapata nafasi ya ukalimani wa mahakama. Mnamo mwaka 1961 akapata safari ya kwenda katika mji wa Madrid huko katika taifa la Hispania, akiwa kama msemaji wa ujumbe uliomheshimu Francisco Franco, dikteta wa Hispania, katika kumbukumbu ya miaka 25 tangu kutwaa madaraka.
Wakati huo Rais Macias Nguema hakuonesha maoni wala hisia zozote zile za kupingana na Uhispania na alishirikiana na viongozi wa kikoloni katika taifa hilo. Tofauti na wanaharakati wengi wa taifa lake wakati huo, hakuwahi kufungwa jela na wakoloni wale wa Kihispania. Unaambiwa katika shughuli yake ya ukalimani mahakamani, mjomba akaanza kupiga fedha kwa kuchukua rushwa kutoka kwa washtakiwa ili wakisimama mahakamani basi wasaidie kutafsiri. Na sasa hapo yeye alikuwa anaamua akuzamishe kwa kutafsiri uongo ama kuongezee maneno hata yale ambayo hukuyasema ili tu kukutetea usifungwe gerezani. Hapo akatengeneza fedha kwa sababu wengi hawakuwa wanajua lugha ambayo alikuwa akiitumia wakoloni. Wakoloni kutoka Hispania nao kwa kutojua kama wanapigwa changa wakazidi kumwamini, wakimwona ni mtu mwenye karama ya uongozi na kipaji kikubwa cha kuongoza. Wakampa umea wa mji wa Mongomo, wakampa waziri wa kazi za umma na pia wakampa ubunge. Kuanzia hapo akaanza kuitumia kila fursa iliyokuja mbele yake, kwa kuwa aliona kuna kila dalili kuwa wakoloni wale wanataka kuishia zao na kulipatia uhuru taifa hilo. Kupitia hotuba ambazo alipata nafasi ya kuzitoa, alijaribu kuonesha ushujaa kwa kutokuogopa kusema, huku lengo lake lilikuwa ni kujaribu kuyashawishi mataifa yenye nguvu, ikiwa ni pamoja na kumtetea Adolf Hitler anayetajwa kama rais dikteta wa Ujerumani, kuwa alikuwa na lengo la kuja kuwakomboa Afrika kuondokana na utawala wa kikoloni, lakini akavurugwa, na ndio maana akaamua kupambana na baadhi ya mataifa ya Ulaya. Alitoa hotuba hiyo katika mkutano wa kujadili Guinea ya Ikweta mpya baada ya ukoloni huko katika jiji la Madrid nchini Hispania mnamo mwaka 1964. Rais Macias Nguema akateuliwa kama naibu waziri mkuu wa serikali ya mpito kuelekea uhuru na uchaguzi mkuu wa kwanza wa urais wa taifa hilo la Guinea ya Ikweta. Kuna taarifa zinasema kuwa bwana huyu Nguema baada ya kupata nafasi hiyo, kukiwa kumesalia muda mchache kufanyike kwa uchaguzi, alihofia sana akili yake kutokuwa na utimamu, na ndipo aliposafiri mpaka nchini Hispania katika kliniki itwayo Ruben Clinic na kupatiwa matibabu ya akili. Na hapo alijua ni wazi kuwa mwaka 1968 kulikuwa na uchaguzi mkuu wa rais. Ilipofika mwaka huo 1968, Macias Nguema akawania urais wa nchi hiyo ambayo kwa muda huo ilikuwa huru, akikabiliana na waziri mkuu wake kwa kipindi hicho Bonifacio Ondo Edu. Nguema akamwajiri wakili kutoka Hispania kuandika maandiko yake na kumpa ajenda thabiti, na akaahidi ahadi kadhaa zenye utata ili tu kuimarisha na kukuza umaarufu wake, hasa kwa wananchi ambao walikuwa gizani. Katika kampeni zake alionyesha baadhi ya nyumba zinazomilikiwa na wageni kutoka bara la Ulaya na kuwaambia wananchi kuwa endapo atashinda uchaguzi basi angewagawia nyumba zote bure. Wananchi nao bila kufahamu wakampigia makofi, vigelegele, wakiamini wamempata mkombozi wa kweli, jasiri, asiogopa na kupenda kutenda haki. Hawakujua. Kupitia njia hizo akafanikiwa kuwashawishi raia na mwishowe kuibuka mshindi dhidi ya Bonifacio Ondo Edu na kuapishwa sasa kama rais mnamo tarehe 12 Oktoba mwaka 1968. Baada ya kushindwa yule mpinzani wa rais huyo Bwana Bonifacio alikimbilia Gabon, ambako inaelezwa kuwa alikokuwa huko alijinyonga na kufa. Japo kuna taarifa zinasema kuwa alirejea tena katika taifa la Equatorial Guinea na Rais Nguema akamnyonga kwa siri, na hapo akaamini sasa hakuna atakayemsumbua tena kisiasa. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1973, Rais Macias Nguema akaibadilisha katiba ya taifa hilo iliyotungwa mwaka 1968 na kumwingiza madarakani, iliyoruhusu vyama vingi, uchaguzi, na kuanzia hapo akajitangaza kama rais wa maisha. Na katika nyaraka zinaonyesha kuwa wananchi walimpitisha na walipitisha katiba hiyo mpya kwa asilimia 99 kuhalalisha itumike, ingawa haifahamiki sana kama labda pengine alifanya ujanja tu ili kuonesha kuwa raia walikubali. Kuanzia hapo kila kitu kikavurugika kabisa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa kila kitu. Yani yeye ni askari, yeye ni mahakama, yeye pia ni gereza, na yeye alikuwa anaamua aidha mtu aishi ama afariki. Hapo kila kitu kilikuwa ni yeye, Na ndipo ambapo alipoanza kwa kuzima umeme nchi nzima pale alipoondoka Ikulu kuelekea katika kijiji ambacho yeye alizaliwa kutokea huko Malabo. Na hapo alizima umeme akisema kuwa kama Mungu wa taifa hilo na mtu muhimu katika taifa hilo hayuko mjini, itakuwaje watu wengine wa kawaida watumie umeme? Akimaanisha kuwa hakukuwa na mtu mwingine yoyote mwenye hadhi ya kutumia umeme, na kama umeme ungetumika basi yalikuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali za serikali. Kulikuwa na eneo maalum lenye gereza lenye mateso ya kutisha kwa wale wote waliompinga rais huyo, sio wanaharakati, waandishi wa habari na hata wanasiasa wa upinzani. Wote walipata mateso katika gereza lililopewa jina la Black Beach. Mtoto dada yake ambaye ndio rais wa sasa wa taifa hilo ndiye aliyekuwa mkuu wa gereza hilo. Askari nao kuna wakati walinyimwa mshahara, na kuna wakati Rais Macias Nguema aliwaua watu wote wa kikosi maalum cha usalama kilichokwenda kumuomba angalau walipe askari waliokuwa na miezi kadhaa hawajalipwa, akiwemo mtoto mwingine wa dada yake, yani ndugu wa rais wa sasa wa taifa hilo. Macias Nguema akakasirishwa na kitendo hicho, akidai kuwa sio wavumilivu, na ndipo akaamua kuwaua wote hadharani. Hakujali kama palikuwa pana mtoto wa dada yake. Kuanzia hapo rais huyu wa sasa pamoja na kikundi cha baadhi ya askari waliokuwa wakimlinda rais huyo, yani mjomba wake, wakaanzisha harakati za kumtoa madarakani, wakiamini kuwa rais huyo amechanganyikiwa kiakili na kwamba anaweza kuua mtu yoyote yule bila kujali ni nani. Ni kitu gani kilifuata baada ya hapo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili na ya mwisho ya simulizi hii inayomhusu rais mvuta bangi aliyekuwa na kila aina ya uovu ambao hata wale wanaotajwa katika dunia ya sasa hakuna hata mmoja ambaye amemfikia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, fanya kusubscribe, lakini pia kama umesubscribe bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali na simulizi kama hizi. Mimi naitwa Harith Jaha, tukutane sehemu hiyo ya pili.